Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaangalia kuhusiana na marudio ambapo tutaangalia zoezi la 9. Sasa ninakuomba ulifanye hili zoezi. Baada ya kufanya hili zoezi na kuomba utazame masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuangalie masahihisho. Tuanze na swali la kwanza ambalo lilikuwa nasema kwamba tafuta zao la 3.764 na 3.5. Ili kutafuta zao la hizi namba mbili manake inatakiwa tuzidishe. Kumbuka zao ni jawabu la kuzidisha. Kwa hiyo ili tuzidishe hapo unapanga namna hii. Ukipanga namna hii unazidisha kawaida bila kuzingatia ya nukta. Kwa hiyo unaanza kuzidisha hapo, 4 mara 5 ni 20. 20 inaandikwa hivi, kwa hiyo unaandika 0, unaenda na 2 kichwani. 6 mara 5 inakuja 30, 30 ukijumlisha ile 2 ni 32. 32 inaandikwa hivi. Kwa hiyo unaandika 2 hii 3 unaenda nayo kichwani. 7 mara 5, 7 mara 5 ni 35. Ukijumlisha ile hii 3 inakuja 38. 38 inaandikwa hivi. Manake hapa utaandika 8, hii 3 unaenda nayo kichwani. Unakuja hapa kwa 3, 3 mara 5 inakuja 15, 15 na ile 3 inakuwa 18. Ukimaliza hapo unakuja kwenye hii 3 unazidishia 3. 4 mara 3 ni 12. 12 inaandikwa hivi, kwa hiyo unaandika 2, hii moja unaenda nayo kichwani. 6 mara 3, 6 mara 3 inakuja 18 na ile moja inakuja 19. 7 mara 3 ni 21 na ile moja inakuja 22. 3 mara 3 ni 9. Kumbuka tulikuwa tumepata 22 tukaandika 2 na ile 2, 9 kujumlisha 2 ni 11. Alafu kimaliza hapo unajumlisha, unaandika, ukijumlisha hapa inakuja 0 4, hapa inakuja 17, unaenda na moja unaweka hapa zinakuwa 9, 9 kujumlisha 2 11, unaenda na moja kichwani unaweka hapa zinakuwa 2 kujumlisha 1 ni 3, halafu hapa ni 0 kujumlisha 1 ambayo inakuja 1. Alafu kimaliza hapo unatenga viwango vya desimali, unaweka desimali kwa kuhesabu hapa. Hesabu viwango vya desimali 1, 2, 3, 4. Kuna viwango vinne vya desimali. Kwa hiyo hapa ni 1, 2, 3, 4. Nukta unaweka hapa. Alafu hii sifuri tunaikata. Kwa kuwa iko mwishoni kwa upande wa mkono wa kulia wa hii namba. Ikiwa mwishoni tunaikata. Kwa hiyo jawabu hapo ni 13.174. Hili ndio jibu. Sasa twende swali nyingine ambalo linasema kwamba tafuta jumla ya 227, 227.8 na 35.04. Anatuambia tutafute jumla. Ili kutafuta jumla hapo unapanga namna hii. Inaandika 27.8 jumlisha 35.04. Unazipanga hivi. Manake mamoja yanaenda na mamoja, makumi yanaenda, unahakikisha yanaenda na makumi, na huku kiwango cha kwanza cha desimali kiende na cha kwanza, na kiwango cha pili cha desimali kiende na cha pili. Kama hakipo unaandika iende na yoyote. Kwa mfano kama hapa. Ukimaliza unajumlisha. Na kisha umepanga namna hiyo. Mamoja naenda na mamoja, makumi na makumi, mamia na mamia. Kiwango cha kwanza, cha pili cha desimali, kiwango cha kwanza kinaenda na cha kwanza, cha pili na cha pili. Kwa hiyo ukimaliza hapo unajumlisha hapa.
Jumlisha hapa manake hii hapa hakuna kitu, ni sifuri. Manake sifuri ujumlishe 4. Jumlisha 4 hapo inakuwa 4. 8 kujumlisha sifuri ni 8. Una nukta hapa, unaweka nukta. 7 kujumlisha 5 inakuja 12. Unaenda na moja kichwani, unakuja unaweka hapa, zinakuwa 3. 3 kujumlisha 3 ni 6. Alafu 2 kujumlisha sifuri ni 2. Kwa hiyo jawabu hapa ni 262.84. Hili ndio jibu. Sasa twende swali jingine ambalo linasema kwamba tafuta thamani ya 4 ya 7 mara 1 ya 3 ambayo iko kwenye mabano, ugawanye kwa 3 ya 8, ugawanye kwa 5 ya 7. Hii iko kwenye mabano na yenyewe pia. Ukimaliza hapo swali la namna hii ili tuweze kulipata kutafuta thamani yake, tunalifanya kwa kutumia ile kanuni ya magazi juto. Tunatumia ile kanuni ya magazi juto. Manake ma inasimamia mabano. Manake inatakiwa ufungue mabano kwanza, baadaye ugawanye, baadaye zidisha, baadaye juu jumlisha, to, baadaye utoe. Kwa hapa tunaanza na mabano, tunafungua mabano kwanza. Tuziondoe hizi namba ambazo zipo kwenye mabano kwanza. Kwa kuzingatia ma ndo ya kwanza, tunaadili na mabano kwanza. Kwa hiyo hapa manake tutachukua hii tuitafutie thamani yake na hii tutafutie thamani yake. Kwa hiyo tuanze na hii 4 mara 4 ya 7 mara 1 ya 3. Ukizidisha hapo itakuwa hivi: 4 mara 1 ni 4, 7 mara 3 ni 21. Kwa hiyo hapa inakuja 4 ya 21. Alafu vile vile tukimaliza hapa tunatafuta thamani ya hii 3 ya 8 ugawanye kwa 5 ya 7. Hapa unaweza ukabadilisha kwenye kugawanya, kumbuka huwa tuna ibadilisha na kuwa kuzidisha. Kwa hiyo unaandika 3 ya 8, hii kugawanya na kuwa kuzidisha. Ukibadilisha kuwa kuzidisha, hii 7 inapanda juu, alafu hii 5 inashuka chini. Kwa hiyo hapa ni maana yake ni 7 ya 5. Ukimaliza hapo unazidisha kawaida. 3 mara 7 ni 21. 8 mara 5 ni 40. Kwa hiyo hapa ni 4 ya 21 mara ugawanye kwa 21 ya 40. Ukigawanya hapo itakuwa hivi, ni 4 ya 21. Hii kugawanya huwa tunaibadilisha na kuwa kuzidisha, manake ni 40 ya 21. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 4 mara 40. 4 mara 40 inakuja 160. Alafu 21 mara 21 inakuja 441. Kwa hiyo ni 160 ya 441. Hilo ndio jibu. Kwa hiyo tunakuwa tumemaliza hapo kurahisisha hilo swali. Tukimaliza hapo tunakuja swali jingine ambalo ilikuwa nasema kwamba badilisha 21 ya 4 asilimia kuwa sehemu. Mtu aliandika 21 ya 4 asilimia ni sawa na mtu aliyeandika 21 ya 4 juu ya 100. Hapa nakuwa nimebadilisha kuwa sehemu. Sasa inatakiwa nirahisishe zaidi na zaidi. Ili nirahisishe zaidi na zaidi nitafanya hivi. 4 mara 20 ni 80, ujumlishe 1 81. Maana yake ni 81 juu ya 4. Ugawanye. Huu mstari unamaanisha kugawanya. Ugawanye kwa 100. Kwa hiyo ukigawanya hapo itakuwa ni 81 juu ya 4. Hii kugawanya unaibadilisha kuwa kuzidisha. Kumbuka hapa mtu aliandika 100 ni 100 juu ya 1. Kwa hiyo hapa maana yake ni 1 juu ya 100. Kwa hiyo itakuwa ni sawasawa na 81 mara 1 ni ngapi? 81 mara 1 ni 80. Alafu 4 mara 100 ni 400.
Kwa hiyo jawabu hapa ni 81 ya 400. Hili ndio jibu. Twende swali jingine ambalo lilikuwa nasema kwamba tafuta thamani ya 3 na 2 ya 5 ambayo iko kwenye mabano kipeo cha pili. 3 na 2 ya 5 ambayo iko kwenye mabano kipeo cha pili. Manake hii unaibadilisha, unachukua 5 mara 5 ni ngapi? Tu ni ngapi? 5 mara 3 ni 15. Ujumlishe 2 ni 17 ya 5. Kwenye mabano kipeo cha pili. Hii kipeo cha pili maana yake inamaanisha tuzidishe hii mara yenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni 17 juu ya 5 mara 17 juu ya 5. Ukizidisha hapo 17 mara 17 ni 289 juu ya 5 mara 5 ni 25. Ukimaliza hapo, hii namba ya juu kumbuka ni kubwa kuliko ya chini, kwa hiyo tunaibadilisha kwa sehemu mchanganyiko, itakuwa 289 ugawanye kwa 25. Ukigawanya hapo hii 2 gawanya kwa 25 ni 0. Alafu 28 ugawanye kwa 25 ni mara moja. Moja mara 25 ni 25. Ukitoa hapo inabaki 3. Unateremsha 9. 39 ugawanye kwa 25 ni mara moja ambayo ni 25. Ukitoa hapo inabaki 4, inabaki 1. Maana yake inabaki 14. Kwa hiyo hapa ni 11, jawabu hapa ni 11 na 14 ya 25. Hili ndio jibu. Hii ndio thamani ya 3 na 2 ya 5 ambayo iko kwenye mabano kipeo cha pili. Twende swali jingine ambayo inasema kwamba badili 0.64 asilimia kuwa desimali. Badili 0.64 asilimia kuwa desimali. Mtu aliandika 0.64 asilimia ni sawa na mtu aliyeandika 0.64 juu ya 100. Sasa hii tuibadilishe kwanza iwe sehemu, alafu baadaye tuje tuibadilishe tena iwe desimali. Hapa nimeshaibadilisha kwa sehemu, nikiandika kwamba 0.64 juu ya 100 ni sehemu. Sasa hapa mimi tuibadilishe iwe sehemu rahisi, baadaye tuibadilishe iwe desimali. Kwa hiyo hapa itakuwa hivi. Itakuwa kwa kuwa hapa namba yenye viwango vingi vya desimali ni ina viwili, kwa hiyo tunazidisha juu na chini, tunazidisha kwa 100. Hapa juu tunazidisha 100 na hapa chini tunazidisha kwa 100. Kwa hiyo tunazidisha kwa 100 juu na chini. Ukizidisha hapo itakuwa hivi. Itakuwa ni 0 6 4 0 0 1 2 1 2. Hiyo sifuri na hii zinakwisha, anabaki 100 mara 100 ambayo ni 100 0 0 ambayo itakuwa ni 64 juu ya 10,000. Ukirahisisha hapo ukigawanya tena, tusirahisishe, tugawanye moja kwa moja. Ukigawanya hapo itakuwa hivi, itakuwa ni 64 ugawanye kwa 10,000. Ugawanya kwa 10,000 hapo itakuwa hivi. 64 ugawanye kwa 10,000, kumi haiwezi, ni mara sifuri. 64 ugawanye kwa 10,000 ni mara sifuri, Mara sifuri, unaweka nukta hapo, hii unaiongezea sifuri. 640 ugawanye kwa 10,000 ni mara sifuri. Sifuri mara 640 mara 1,000 640. Kwa kuwa umeshaweka nukta huku inakuruhusu kuongeza sifuri hapa, hapo unaongeza sifuri.
6,400 ugawanye kwa 10,000 ni mara sifuri. Sifuri mara 10,000 ni mara sifuri. Ukitoa inabaki 6,400. Kwa kuwa ulikuwa umeshaweka nukta huko, inakuruhusu kuongeza sifuri hapa. 64,000 ugawanye kwa 10,000 ni mara sita. Sita mara 10,000 inakuja 60,000. Ukitoa hapo inabaki 4,000. Hapa unaongeza sifuri. Elfu unapata 40,000. 40,000 ugawanye kwa 10,000 ni mara nne. Nne mara 10,000 inakuja 40,000. Ukitoa zinakwisha. Kwa hiyo hapa jawabu ni 0.0064. Kwa hiyo ndio jibu. Kwa hiyo hapa alikuwa anatuuliza kwamba tubadilishe 0.64 kuwa desimali. Ukibadilisha kuwa desimali unapata 0.064. Swali jingine nilikuwa nasema kwamba swali jingine alikuwa anatuambia kwamba kuna dakika ngapi kuanzia saa 4 na dakika 30 asubuhi hadi saa 7 na dakika 20 mchana, kuna dakika ngapi? Kwa hiyo ili tujue kwamba kuna dakika ngapi, inatakiwa tutoe, tuchukue hii kubwa tutoe ndogo, tuchukue saa 7 na dakika 20 mchana tutoe saa 4 na dakika 30. Ukitoa hapo inakuwa hivi. Hii 20 kutoa 30 haiwezi kwa sababu ni ndogo. Kwa hiyo unakopa saa moja kutoka huku unakuja unaiweka hapa kwenye dakika. Ukiweka kwenye dakika hapo, kumbuka ikija kwenye dakika inakuja kama dakika 60, saa moja. Hapa kwa kuwa tumekopa saa moja, maanake zinabaki sita. Zinabaki saa sita, lakini ikija huku inakuja kama 60. Kwa hiyo unachukua 60 unajumlisha 20. Ukichukua 60 ukajumlisha 20 unapata 80. 80 utoe 30 unabakiza 50. Kwa hiyo hapa ni 50. Huku tumebakiza saa sita utoe 4. Sita utoe 4 inabaki 2. Kwa hiyo hapa kuna baki masaa mawili na dakika 50. Haya masaa kwa kuwa ametuambia kwamba kuna dakika ngapi kati ya saa 4 na nusu hadi saa 7 na dakika 20, saa pia inatakiwa tuzibadilishe ziwe saa, pia tuibadilishe iwe dakika. Kwa hiyo hizi saa mbili tutazibadilisha kuwa dakika. Hii saa mbili maana yake ni 60 mara mbili. Ili tubadilishe kuwa dakika ni 60 mara mbili ambayo ni dakika 120. Tujumlishe na hizi dakika 50. Tujumlishe na hizi 50 maana yake inakuja dakika 180. Kwa hiyo hapa jawabu ni kwamba kuna dakika 180 kuanzia saa 4 na nusu asubuhi hadi saa 7 na dakika 20 mchana. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutazama. Ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi. Lakini vile vile nakuomba ufanye mazoezi yote ambayo tumeshayafanya kuanzia zoezi la kwanza hadi la 9. Asante sana.